Muda huu na saa hii nilikuwa naenda kumkaribisha Bibi Ushindi, Bibi wa Mataifa, kwa habari ya usia juu ya wajukuu zake, usia juu ya wajukuu zake kwa habari ya kuweza kuwaasa walipoweza kufikia kwa sasa na kule wanapoenda. Bibi Ushindi, karibu kwa ajili ya usia kwa wajukuu zako. Tumshangilie Bibi Ushindi anakuja. Shangilie Bibi Ushindi, shangilie.
Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema ya kuzungumza na wajukuu wangu. Hawa ni watoto wangu, wajukuu wangu kabisa original. Amina, amina. Usia wangu, watoto wangu, wajukuu wangu ni mmoja wa miwili. Wa kwanza kabisa, wajukuu wangu, kumheshimu Mungu Baba aliyeko ndani ya Mfalme Zumaridi, ili maisha yako ya kimwili mpaka ya kiroho yaboreke. Hauwezi kuwa na maisha bora endapo wewe utajitegemea akili zako, endapo wewe utategemea ujana. Ujana ni hasara. Naomba kabisa mimi wajukuu wangu wote kabisa, nyinyi wawili mheshimu baba yetu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ili muweze kuboresha hata maisha yajayo. Haya maisha amewavusha, ni yeye, sio akili zenu. Kwa hiyo hata maisha yajayo, vitatu vya sijui vya sita sijui vya ngapi kule, mnatakiwa kushuka chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi ili muweze kuvuka pale. Hapo ndio mnatafutiwa maisha ya umilele. Amina, amina. Mnanielewa watoto wangu? Mnanielewa? Edward, umenielewa? Umenielewa? Kufanyeje? Kufanyeje?
Tumheshimu Mfalme Zumaridi.
Alafu
Tushuke chini ya mkono wake.
umeshindwa kusema na wewe
Tumheshimu Mfalme Zumaridi kushuka chini ya mkono wake.
na wazazi wenu pia. Amina, amina. Na wazazi wenu wa kimwili pamoja na walimu wenu, bado mnaendelea kwenye masomo. Kwa hiyo mimi usia wangu ni huo, wote vijana, ni kumheshimu aliyetuweka chini ya jua, Mfalme Zumaridi, ili maisha yetu yaboreke. Kuna magonjwa, kuna maradhi, kuna mambo mbalimbali kwenye tabia za kukaa ovyo ovyo, za kukaa kukaidi sheria za Mungu. Lakini ukikaa ndani ya sheria, maisha yako yataboreka zaidi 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 mpaka umilele wako. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Mbarikiwe wajukuu wangu. Amina.
Mungu chini ya Yesu. Cha kwanza kabisa namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa kwa kuweza kueleza machache. Watoto wangu hao, mimi kiukweli ndani ya roho yangu hao watu nawachukulia kama watoto wangu wa kuzaa. Na wasihi sana watoto wangu, mwepuke makundi. Mwepuke makundi ili msije mkaingia kwenye tabia mbaya za duniani. Amina. Nawaomba sana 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 makundi miepuke, makundi yale ya duniani, kwa sababu wale ambao wako kule duniani hawana tabia kama za kwenu, hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo wanakuwa na mambo machafu ambayo na nyinyi mkiingia humo na mjue kwamba shetani anawatafuta sana. Kwa hiyo mjiepushe na yale makundi ya duniani. Amina. Na nafikiri kufikia hapo, kama mmenisikia inatosha kabisa. Na kushukuru Mfalme Zumaridi kwa hii surprise uliyotufanyia. Kiukweli baba, mimi na ndugu zangu wengi sana wa kimwili wengi, lakini baba wewe umekuwa ndugu yangu wa kimwili, umekuwa ndugu yangu wa kiroho, umenisaidia mambo mengi mpaka madeni mengine huwa najiuliza sijui nitayalipa na nini. Endelee kushuka chini ya mkono wako baba, kwa sababu baba, yani sijui kama sio wewe mfalme, mimi ningekuwa wapi na familia yangu. Kweli kabisa umenitendea mambo mengi mno, mengi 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 mengi. Naomba baba uendelee kunishika na familia yangu, tuendelee kuwa chini ya mkono wako. Amina baba.